Naam, tukisalia hapo kwenye ziara ya rais ni kwa Rais William Ruto ametoa hakikisho kwamba miradi yote ya serikali iliyokwama itafufuliwa na kukamilishwa. Wakati wa siku ya tatu ya ziara yake katika eneo la Mlima Kenya, Rais Ruto alipiga kambi katika kaunti ya Nyeri ambako alizindua miradi kadhaa ya serikali ikiwemo ya barabara, maji na mabomba ya kuondoa maji taka katika maeneo bunge ya Othaya, Tetu na Mukurweini. Ruto aliahidi kufuata nyayo za rais mstaafu hayati Mwai Kibaki katika kutekeleza miradi ya maendeleo kote nchini.
Rais William Ruto leo asubuhi alianza shughuli ya kuzindua miradi ya maendeleo katika kaunti ya Nyeri, eneo la Mlima Kenya.
Kubaliana na Waziri Alice, tunajenga dams ingine 100 Kenya ya kusukuma maji kila sehemu ya Kenya.
Siku ya tatu ya ziara yake ya kikazi katika eneo hilo, rais alianza kwa kuzindua barabara ya Ishamara Rutene katika eneo bunge la Mukurweini. Ruto alisema barabara zinazoendelea kujengwa kote nchini zitakamilishwa kabla ya barabara mpya kuanza kujengwa. Katika eneo bunge jirani la Tetu, rais alizindua mradi wa unyunyiziaji mashamba maji wa Kaigunju wa ekari 2500 ambao utaimarisha kilimo cha mazao ya mboga, matunda na maua kwa shilingi milioni 500 kila mwaka na kubuni nafasi ya 15,000 za kazi.
Tumesema kama serikali ya Kenya, vile tunapanga masomo ya watoto, vile vile tunataka kupanga ajira, vile watapata kazi, na tupange viwanda ya hapa Kenya, tupanue ndio tuwe na ajira ya kutosha.
Baadaye rais na msafara wake walielekea eneo bunge la Othaya ambapo pia alizindua mradi wa mabomba ya maji taka.
Tunaondoa ushuru kwa bei ya mambo ya maziwa, tunafukuza cartels na vile vile tunafunga kabisa mambo ya kuleta maziwa powder milk kutoka dunia ingine yote, ndio bei ya ng'ombe ya wakulima wetu iweze kupata bei ya sawasawa.
Hatimaye Rais William Ruto alifungua kituo cha mabasi cha Nyeri katika mji wa Nyeri. Giverson Maina, Darubini.